Bana, karibu sana mwanamichezo mwenzangu ambao unaungana nami hivi sasa katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi tukitazamia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za kimataifa. Tunaangalia ukubwa wa taarifa tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi tunaingia katika taarifa kwa maana kwa undani zaidi. Unaambiwa mara baada ya juzi kocha mkuu wa Simba raia wa Ufaransa Didier Gomes da Rosa kumaliza mchezo wake wa kwanza dhidi ya AS Vita, amegeuzia kibao striker wake mpya raia wa Nigeria Junior Lokosa kwa kumtaka hakikishe pia anakuwa fit kabla ya mchezo wa marudiano wa timu hizo. Lakini Simba usiku wa juzi pia itarajiwa kumenyana ama ilimenyana na AS Vita kati ya mchezo wa kwanza wa hatua makundi kombe la shirikisho huko mjini Kinshasa, DR Congo, kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 ambao ilifungwa na Chris Mugalu. Lakini Simba imemsajili Lokosa pia ambaye hakusafiri na timu kwa maana ya kwa namna ambavyo hata alikwenda, lakini kwa mara kadhaa ilishuhudiwa kwenye michezo tofauti tofauti hapo awali na hata michezo hapa nyumbani, kwa maana ikidhihirisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye atacheza kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo alisafiri na timu kuelekea Kongo na michuano ya michezo tofauti ya hapa nyumbani hakuwa sehemu hiyo. Kwenye dirisha dogo msimu huu na alisainiwa ama amesaini mkataba wa miezi 6 kwa ajili pia ya michuano ya kimataifa pekee. Mshambuliaji huyu ni mzoefu, kwani amewahi pia kucheza klabu kubwa kama Esperance ya Tunisia na Kano Pillars ya nchini kwao, na wakati huo huo pia akifanya vizuri kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Simba walimchukua kwa uzoefu wake kuja kudeliver na kuonesha kupitia kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwa sehemu ya msaada, licha ya kwamba bado hajaanza kutumika. Lakini sasa chanzo cha kuaminika kutoka ndani kimetueleza kupitia hapa Dream Online TV kwamba kocha Da Rosa amemtaka Lokosa kuhakikisha kwamba anakuwa fit kabla ya mchezo wa marejiano na AS Vita ili aangalie ama aingie katika kikosi hicho kinachoshiriki pia michuano hiyo ya kimataifa, ikiwa sambamba pia na kuongeza uzoefu wake kwa wenzake, kwa maana kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, huku ukizingatia kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye kiwango chake kinatajwa kuwa kikubwa, lakini pia anatajwa kuwa sehemu mojawapo ya kutengeneza ambaye inaweza kaleta kile ambacho kinahitajika kwa muda huo pindi ambapo timu inakosa matokeo, akaongeza ule uzoefu. Lakini bado kwenye match fitness kocha hakuridhishwa naye na ndio maana hakumtumia. Lakini kocha amekuwa akilalamika uzito na utimamu pia wa mwili wa Lokosa, jambo ambalo pia ilimlazimu kumjumuisha kwenye kikosi hicho na kumwachia majukumu mazito pia kufanya ili kikosi hicho kinaporejea pia aweze kuonyesha kuwa tayari na michezo ijayo. Pamoja na kutokuwepo nchini, kocha huyo pia ameendelea kuulizia programu alizomwachia Lokosa, jambo ambalo pia ni wazi kwamba anahitaji kumtumia katika mchezo ujao, sambamba pia na wengine aliokuwa amewaachia programu. Amesema akilizungumza chanzo hicho. Alipotafuta pia meneja na mratibu wa Simba Bas Ali kuzungumzia issue hiyo, pia amesema kuwa kuna wachezaji wengi walibaki, sio Lokosa tu, na wale watu wa programu maalum na kuweza kuhakikisha kwamba wanaifanyia timu itakaporudi na kuweza kufanya vizuri pindi ambako anaenda kucheza. Ikumbukwe Simba wanaelekea kwenye mchezo wa VPL dhidi ya Biashara United ambao unapigwa tarehe 8 na unatazamiwa pia kuwa miongoni mwa michezo muhimu kwao ili kuweza kujitengenezea uhakika pia kwa kile kinachotajwa kutoa ubingwa wa VPL. Lakini ukitazamia na ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kuweza kukifanya kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, utagundua kabisa wanayo kazi ya ziada Simba ya kuweza kuifanya. Ukitazama kwenye michezo inayofuata mara baada ya kumalizana na Biashara, kwa maana tarehe 18, sio tarehe 8, tarehe 18 mwezi huu wanaenda kucheza kwenye mchezo huo ambaye itakuwa ni kati ya siku ya Alhamis, ambako mara baada ya kucheza mchezo huo watarejea Dar es Salaam kufanya maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 23 dhidi yao na Al Ahly ya nchini Misri, ambao ni mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili sasa wa klabu bingwa barani Afrika, ambako wenyewe Al Ahly wanacheza tarehe 16. Utaona kwa kiasi gani, kwa maana ya kesho wanakipiga dhidi ya Al Hilal, Al Merrikh ambao ndio wako nayo kwenye kundi moja. Mara baada hapo na wenyewe watakuja kucheza mchezo wao wa pili mara baada ya Simba kucheza mchezo wao wa kwanza na AS Vita. Kwa hiyo watakuja nyumbani nchini Tanzania kuna kodimba la Mkapa tarehe 23 ambayo itakuwa nadhani siku ya Jumanne, na ambako ndio itapigwa pambano hilo. Lakini ukitazamia Simba wenyewe wana ratiba hiyo ambayo inawakabili, maana yake watatakiwa kwenda Mara kwenda kukipiga dhidi ya Biashara United Katika mchezo ama mwendelezo wa VPL ambao huu ni mchezo wa kawaida ukiachana na ule wa kiporo ambao unawakabili dhidi yao na Namungo ambao wamepata pia matatizo wakati wakielekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho, na mara baada ya hapo pia imetolewa tamko kwamba wanarejea nyumbani, na hivyo mara baada ya Simba kumalizana Al Ahly nadhani ndio hizo ratiba na vitu vingine vitakavyoweza kuendelea. Lakini yote kwa yote tunatazamia moja pia kati ya ratiba ambazo zinawakabili na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakapata ile match fitness mara baada ya kutoka kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Kocha Darosa anaweza kufanya rotation ya kikosi chake. Ukiangalia ama ukaangalia idadi ya wachezaji wengi wanaocheza kwenye mchezo dhidi ya AS Vita wakawa sio miongoni mwa wachezaji watakaocheza kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Inategemea tu na mbinu zake na anataka mchezo wa aina gani, lakini pia anataka nini kwenye mchezo huo na mengine mbalimbali. Kitu ambacho Simba anakihitaji kwa sasa hivi kwenye ligi kuu ni kupata alama tatu ili pia kuwatengenezea ile morali kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na kuelekea kwenye mchezo wao dhidi yao na Al Ahly ambao ni timu bora ya kwanza kwa barani Afrika, ndio inashika namba 1, lakini pia imefanya vizuri ukiangalia kwenye klabu bora ama bingwa duniani. Wamecheza dhidi ya timu kubwa kabisa na bora kutoka kwa maana Bayern Munich ambako wamecheza nao na kuweza kufunga mabao mawili. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, na hivyo hata mipango na approach ya coach itabidi aingie na approach itakayosababisha pia aweze kujilinda, tofauti na kwamba atakuwa nyumbani, lakini atakuwa anacheza timu bora ambayo kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa katika wakati mzuri wa kutazamia. Ukiangalia ligi nyingi Afrika pia zilisimama, na hivyo kwa hapa nyumbani walau tunaweza tukasema tumekuwa na wakati mzuri wa kusema kile ambacho kinaweza kuendelea, kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye wakati mzuri zaidi. Lakini ikiwapendeza na ukiangalia kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho kinachukua nafasi na kinaweza kuwa kwenye wakati mzuri ni kile ambacho Simba wamekuwa wakikifanya na kuweza kuona uwezekano wa wao pia kufanya vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, wakionyesha nia ya dhati mara baada ya kupata matokeo kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kupata matokeo kwenye taifa kama Congo, lakini pia kupata matokeo kwenye taifa kama Nigeria ulishuhudia na kuweza kuwa sehemu hiyo. Kwa hiyo Simba amekuwa na records tofauti tofauti kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ikionyesha nia ambayo ni ya mapema sana kwenye hatua hii ya makundi na inayodhihirisha kwamba huenda wakafanya vizuri kama watajipanga vizuri kwenye michuano hii, lakini pia kwenye michezo tofauti tofauti ambayo imeweza kuwa kwa upande wao. Lakini rekodi ambazo pia ni babu kubwa kwa clean sheet kwa upande wa mtu kama Manula, kipa pekee ambaye pia Mtanzania mwenye clean sheet nyingi kwenye ardhi ya mataifa makubwa. Alicheza dhidi ya Al Masry huko Misri 0-0, clean sheet yake ya kwanza. Wakacheza dhidi ya Plateau Nigeria, Simba anapata ushindi wa goli 1-0. Akacheza dhidi ya AS Vita goli 1-0 ni clean sheet nyingine. Msimu ambaye amecheza mechi 5 na ana clean sheet kama 4 katika klabu bingwa. Aishi Manula akiwa na umri wa miaka 25 pekee ameweka rekodi nyingi za kibabe, kucheza AFCON, kucheza makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara 2, kufika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kucheza CHAN. Na haya yote ambayo anaweza kaendelea kuonesha kwamba baada ya miaka 10 anaweka rekodi pia kuwa ambazo ziweka historia ya kipekee. Na ukizungumza na watu ambao pia ni walituzidi umri kidogo, watazungumza na wanakuambia, watakuwa wanazungumza kuhusu magolikipa wengine na wanataja majina mengine, lakini kwa sisi ambao tumewashuhudia na ambao tumeendelea kuwashuhudia kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, nadhani amekuwa miongoni mwa magolikipa ambaye ni wa kusifika ama ni wa kiwango cha hali ya juu zaidi, na ambaye pia kwa upande wa Simba ambaye inashiriki michuano hii nadhani ana msaada mkubwa kwao na kitu kikubwa kwao cha kuweza kuofa na kuweza kuonesha yeye ni golikipa wa aina gani, anastahili kuwa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na timu ambayo yupo, huku akivaa jezi ambayo kwa kiasi kikubwa pia inatakiwa kupewa thamani kubwa zaidi mara baada pia kuwekewa ile lebo na tangazo la Visit Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa kwenye michuano hii nadhani ina thamani kubwa sana, ukizungumzia namna ambavyo imekuwa ikitangaza kupitia TV tofauti tofauti za huko duniani, beIN Sports na mingine mbalimbali ambazo zinaonyesha michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaona namna ambavyo mshambuliaji huyu kwa maana Lokosa ambavyo amekuja na malengo ndio hayo, lakini bado hajawa sehemu ya kikosi hicho. Ni kitu gani ambacho nadhani kinaweza kikafanyika ili kuweza kumjumuisha, na kocha ameweza kumpa programu maalum ili aweze kuhakikisha kwamba anarejea kwenye utimamu pindi ambako atamhitaji kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kutoa ule msaada wake na unasema ile quality yake na quality yake ya ambacho ameshakwisha kufanya, experience yake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika akicheza Esperance na mengine mbalimbali aweze kudeliver na kuweza kuyaleta kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Kevin Novat, acha maoni yako.